J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Yamebaki masaa machache kweli kweli, mnyama Simba Sports Club kwenda kuweka historia mpya ndani ya soka la bara la Afrika na kutengeneza historia kwamba Tanzania kuweza kuingiza timu mbili. Hivi sasa ni majira ya mchana kama ambavyo unatazama, tayari mageti yashakwisha kufunguliwa ya mashabiki, hivi sasa ndio wanaanza kuingia ndani kuweza kuishuhudia Simba Sports Club ikiweza kumkaribisha Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana. Kama ambavyo unatazama sasa, utaratibu mzuri kabisa ambao umewekwa wa mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa soka kiujumla kwenda kuingia ndani kuweza kusubiria burudani hapo majira ya saa 1 za jioni utakwenda kushuhudia mnyama akiunguruma katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mchezo wa mwisho Simba Sports Club kuweza kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Rekeso Wydad Casablanca katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Simba anakwenda kuisaka rekodi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo fainali mara ya 4 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akiwa ashakwisha kuingia hatua ya robo fainali ya mara moja ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa ni rekodi ambayo Simba mnyama anakwenda kuisaka hii leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mambo yametaradadi, full house inatarajiwa kuona hii leo kuonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki washakwisha kuruhusiwa kwanza kuingia ndani sasa kuweza kutazama burudani ambayo anakwenda kujitokeza leo. Licha ya hali ya hewa ya mvua katika jiji la Dar es Salaam, lakini bado mashabiki wa Simba Sports Club hakusita kuweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia timu yao. Jana tulishuhudia walimu waliweza kuzungumza mambo mengi zaidi, Abdallah Benchikha akiwa anazungumza namna gani ambavyo ameandaa timu yake hii leo kuingia kuweza kupambana na Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana, au tunaweza kuwaita makilikili kwa sababu kuna wasanii makilikili ambao wanatoka kule Botswana walishika Afrika kwa namna ambavyo walikuwa wanatumbuiza, na ndio maana tunawaita Jwaneng Galaxy ni makilikili. Kama ambavyo umemsikia jana na umemtazama kocha Morena wa Jwaneng Galaxy alisema kwamba hii leo sio mchezo wa kisasi kwa upande wake, anachoamini kwamba timu yake imekuja kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kama Simba wana kisasi nao basi waanze kulipa 5 za Young Africans, yani 5G za Young Africans. Maneno yamekuwa mengi zaidi, mashabiki wa Simba wameonekana kama wanaichukulia positive maneno ya kocha Morena kwamba wanahitaji kuweza kumuonesha kwamba Simba ni kubwa zaidi katika michuano ya CAF hapa nchini Tanzania, na ndio maana amesema kwamba nao wanahitaji kuweza kuwalipia kisasi. Ikumbukwe msimu wa mwaka juzi 2021 Simba aliweza kufa chuma 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa 3-1, na Jwaneng Galaxy aliweza kuendelea na mashindano na Simba iliweza kutolewa kwenye mashindano. Sasa hii leo Simba mnyama anaingia tena kuweza kujiuliza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na ikumbukwe msimamo bado uko fiti kabisa, uko 50-50 kwa kila timu ambaye atakayefanya vizuri katika mchezo wa mwisho hii leo basi ataibuka kidedea kwenda katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba haitazami kuweza timu pinzani, bali ni yeye mwenyewe kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa leo ndizo zitakazokwenda kumvusha kwenda katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Wydad pia leo anacheza dhidi ya ASEC Mimosas ili kuweza kumaliza sasa michezo ya kundi B ambalo wako Simba Sports Club. Mimi naitwa Clinton Epa Keyboard and Sabro Machine Blue Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa ufasaha na aweze kunitazama kwa uzuri kabisa. Tuko hapa kuweza kuzungumza michezo na kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club akiweza kumkaribisha Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana. Endelea kuenjoy, endelea kutazama pindi bora kupitia hapa hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Enjoy. Sisi tuko hapa bado kuweza kuletea story motomoto ambazo zitakwenda kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulinzi kama ambavyo unaona, ulinzi na usalama tayari umeshawekwa tayari. Tunaona scout wako hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia usalama, lakini pia tumeona ulinzi umeimarishwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Ikumbukwe huu ni mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi na mchezo wa mwisho wa Simba kwenye hatua ya makundi wakiwa nyumbani, na ndio maana ulinzi umeimarishwa kwa kiasi chake. Enjoy, tuko pamoja. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.